Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Na moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Msumbiji. Hapa tukienda kumwongelea Luis Jose Miquissone kuhusiana na hatma yake ya kisoka kwa sasa, ambapo ikumbukwe mchezaji huyo ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya mambo makubwa akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika msimu wa mwaka 2020 2021, ambapo aliweza kuiwezesha klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kutokana na uwezo ambao aliweza kuonyesha nyota huyu, basi akaweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Al Ahly iliyopo nchini Misri, ambapo alisaini kandarasi ya kuitumikia Al Ahly tarehe 26 Agosti 2021. Lakini mambo yamemwendea mrama mchezaji huyu tokea atoke katika klabu ya soka ya Simba na kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly. Katika msimu wa kwanza hakuweza kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, na msimu uliofuatia 2022 2023 mchezaji huyu klabu ya soka ya Al Ahly waliweza kumtoa kwa mkopo katika klabu ya Aba. Aba ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo inashiriki Professional League ya kule Saudi Arabia, ambapo tunashuhudia klabu hii kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambayo haifanyi vizuri sana katika ligi kuu ya nchini Saudi Arabia, ambapo ndipo kwa sasa anapocheza mchezaji Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo mchezaji Luis Miquissone ameweza kupata wasaa wa kucheza ligi moja na Cristiano Ronaldo. Lakini kwa upande wa kikosi cha Aba, mchezaji huyu nao pia mambo yamekuwa si mambo. Luis Jose Miquissone hana furaha na maisha katika klabu ya soka ya Aba kwa sababu hapewi nafasi ya kucheza, hachezeshwi. Mara ya mwisho Miquissone kuonekana katika uwanja ambapo Aba alikuwa akicheza, basi mchezo wa mwisho Miquissone kucheza ni mchezo wa tarehe 16 ya mwezi wa 10 2022, ambapo mchezo huu Aba walikuwa akicheza dhidi ya Al Batin na mchezo huo ukamalizika kwa Aba kushinda bao 3-1. Lakini mchezaji huyu Miquissone aliweza kuingia dakika ya 81, kwa hiyo akaweza kucheza dakika 9 tu. Na mpaka sasa tunavyoongea ni mwaka 2023, mchezaji huyu Miquissone hajaweza kuonekana uwanjani, kwa maana kwamba yupo Aba, lakini kinapochaguliwa kikosi mchezaji huyu mara kwa mara hachaguliwi kwenda kushiriki michuano katika klabu hiyo ya Aba inayoshiriki kwa sasa. Sasa hii ikamfanya mchezaji huyu kurudi katika uongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri kwa lengo la kwenda kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly. Na kweli klabu ya soka ya Al Ahly ukiangalia kwa sasa pamoja na Miquissone za ndani kabisa ni kwamba ndoa yao imeweza kuvunjika, yani Miquissone ameweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa sasa ni mchezaji huru na hana klabu kwa sababu za ndani kabisa. Mchezaji huyu yupo katika maandalizi ya kwenda kucheza mchezo ya AFCON. Kwa sasa tunashuhudia ligi zimesimama na mchezaji huyu yupo na kikosi cha timu ya taifa ya Msumbiji. Kumbukwe Msumbiji wanakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Senegali. Kwa hiyo mchezaji Miquissone atakwenda kukutana na wakina Sadio Mane, wakina Pape Ousmane Sakho. Miongoni mwa vitu ambavyo Miquissone ameweza kuvisema ni kwamba anatamani sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, kwa sababu Simba ndiyo klabu ambayo ameichezea kwa mafanikio makubwa barani Afrika, na katika karia yake yote ya soka basi Simba ndiyo klabu ambayo imempa mafanikio mengi zaidi barani Afrika. Ukiangalia Miquissone amekuwa katika kiwango bora sana wakati akiitumikia klabu ya soka ya Simba, licha ya kuchezea vilabu vingi barani Afrika kama Mamelodi Sundowns, Al Ahly, UD Songo, lakini mchezaji huyu klabu ya soka ya Simba ndio klabu ambayo imeweza kumtambulisha zaidi katika ulimwengu wa soka, kupelekewa kusajiliwa hadi Al Ahly. Kwa hiyo Miquissone anasema kwamba katika dirisha kubwa la usajili anarejea tena katika kikosi chake pendwa kama watakubali kumpokea. Na ikumbukwe Simba katika ile dirisha kubwa la usajili lijalo, huenda mchezaji Augustine Okrah Akaondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ameomba kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba kwa sababu haridhishi na mazingira nchini Tanzania na anatamani kukaa karibu na familia yake, na Miquissone anaona kwamba kuondoka kwa Okrah huenda yeye akasajiliwa. Sasa kama ni mdau wa Simba, taarifa za Miquissone kuomba kurejea Msimbazi, wewe umezipokea vipi? Je, Simba waachane na Okrah wamchukue Miquissone? Je, atakuwa katika kile kiwango chake kile kile? Hebu nenda eneo la comments ka comment hapo kama mwana Simba una ncha kuliongelea hili, na kama unampenda Miquissone like video yetu. Asante, bye bye.